Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya uaminifu wake na wema wake. Nachukua nafasi hii ili kwamba niweze kuwakaribisha tena katika sehemu hii ya tano tunapoendelea kuangalia ni kwa nini kuna majadiliano mengi miongoni mwetu. I take this opportunity to invite all of us again to this series, day 5. Mada ya leo, the aftermath of 1888 and the return of the fourth angel. Kuna sababu ninasema the return of the fourth angel, kwa sababu unabii unaonyesha ya kwamba ujumbe ulisalia duniani, lakini nguvu ilirejea mbinguni. Unabii unaonyesha. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia wakati huyu malaika wanne atarejea tena, ni kitu gani kitafanyika mpaka mwaka ambao tunaishi sasa 2021 miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Kutakuwa na great debates, majadiliano makubwa kila mahali, watu wakijaribu kusimama ili kila mmoja ajue ameweka mizizi yake wapi. Kwa hivyo kabla hatujaendelea, mie wenyu mtumishi Frank Onyango, Bwana awabariki sana, na ningependa tuweze kuomba ili tuweze kuendelea. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu umezidi kuwa mwaminifu kwetu. Asante kwa siku sita za kazi, umetujalia neema, umetubariki na afya nzuri, umetulinda. Jina lako litukuzwe. Tunapoendelea na sehemu hii ya tano, Bwana utujalie neema, utubariki, ubariki wanaofuatilia. Mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Jana tulikuwa tunasoma kitabu cha Luka 20, Luke chapter 20 verse 9, na hapo ndio nitaanzia. Luke chapter 20 verses number 9. Nitarudia tena andiko hili maana liko na umuhimu sana kipindi chetu cha mwisho. Biblia inasema akaanza kuambia watu mfano huu. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa wa kwanza kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga, wakamfukuza mikono mitupu. Akatuma na mtumwa mwingine, huyu ni nambari ya pili, mtumwa wa pili. Wakampiga huyu naye, wakamwaibisha, wakamfukuza mkono mtupu. Akamtuma na watatu, the third messenger, huyu naye wakamtia jeraha, wakamtupa nje. Basi bwana wa shamba la mizabibu alisema, nifanyeje? Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamheshimu yeye. Lakini wale wakulima walipomwona walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya na tumuue ili urithi uwe wetu. Kwa hivyo hata mjumbe wa nne anauawa, na tunaona ya kwamba hii siyo historia tu ya wana wa Israeli. Hii ni historia ya Waadventista wa Sabato, kipindi cha mwisho ambacho tumeona mjumbe wa nne ambaye atatumwa kusaidia shamba la mizabibu ni Yesu mwenyewe. Na tunaona Yesu ndiye mjumbe wa nne. Tunaona malaika wa nne, Revelation 18. Maana huyu mjumbe ndiye anayekuja kukamilisha Waadventista ili wajiandae ama ili waandaliwe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya saa ya kujaribiwa ambayo inakuja kujaribu dunia, yani the crisis that is coming ahead. So the fourth angel must arrive in history before the crisis, before the Sunday law, kabla ya kuwekwa sheria Jumapili, kabla ya kuwekwa amri hii, lazima watu wa Mungu waweze kujua jambo hili. Lakini unabii unatuonyesha ya kwamba hata Yesu atakapokuja kama mjumbe wa nne bado watamwangamiza na watamuua. Na ndio sababu tumekuwa tukiangalia historia ya 1888 wakati ujumbe ulikuja mara ya kwanza. Mungu alimuinua Jones na Waggoner wakaleta ujumbe kwa viongozi wa dini pale Minneapolis Conference, General Conference. Lakini walipoleta ujumbe, ujumbe ukakataliwa. Wakasema hapana, hatuwezi kukubaliana na ujumbe huu. Wakapinga shauri la Mungu. Walipopinga shauri la Mungu, tunaona ya kwamba maandiko yanatuonyesha ya kwamba mjumbe huyu hakukaa. Maana dada White anatuonyesha ya kwamba hii ndiyo nuru ambayo ingeangaza dunia na kazi ya Mungu ingemalizika kwa haraka. Pengine kabla sijaingia kwenye roho nabii, nikupatie mfano mwingine, Luke chapter 13. Luka 13. Hebu safiri pale nikuonyeshe. Luka 13 Mstari wake ni kuanzia aya ya 6. Haya ni maneno ambayo Yesu amezungumza kwa mifano, lakini yanalenga kanisa la Laodikia ambalo litakuwa duniani kipindi cha mwisho. Laodikia, Luka 13 mstari wa 6. Luke chapter 13 verses number 6. Amen. The Bible says, Biblia inasema, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja kutafuta matunda juu ya mizabibu, juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate. Akasema ukate, maana ni miaka mitatu, ukate. Aliposema ukate, maandiko yanasema mbona hata nchi unaiharibu? Si tuikate, ni miaka mitatu. Mwaka wa kwanza nimekuja kutafuta matunda nimekosa. Mwaka wa pili nimekosa. Mwaka wa tatu nimekosa. Sasa wanatoa suggestion ama wanatoa neno la hekima, si tuukate, unaharibu nchi. Lakini sikiliza mstari wa 8, akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao. Anaongezewa mwaka mmoja wa mwisho, mwaka wa 4, the fourth year, mwaka wa kuona kama atazaa tunda. Nao ukizaa matunda baadaye ni vyema, la usipozaa ndipo uukate. Kwa hivyo tuweze kuelewa ya kwamba Mungu anazungumza na Waadventista ambao watakuwa duniani kipindi cha mwisho, ya kwamba kutakuwa na ujumbe wa mwisho wa neema wa kujaribu kusaidia Waadventista wa Sabato kuweza kuzaa matunda na kuweza kutumika na Mungu. Na mara ya kwanza ujumbe huo ulipoingia katika historia ya dunia, ujumbe wa 4, tunaona ya kwamba unafukuziwa mbali, kwa sababu watu walikuwa na mambo mengi katika mawazo, hawakutaka kuwa na nuru mpya. Ingawaje dada White alionyeshwa na Mungu ya kwamba Mungu ataleta nuru zaidi, ataletea watu nuru zaidi. Hebu nisome Last Day Events. Pengine kabla sijasoma pale, kuja kwa malaika wanne 1888 kumeonyeshwa katika Biblia kwa njia tofauti. Nataka tuangalie Mathayo sura ya 14. Mathayo 14:23. Mathayo inasema hivi, Mathayo 14 mstari wake ni wa 23, Matthew 14 verses number 23. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuweko huko peke yake. Huyo ni Yesu. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari. Chombo ni merikebu inayobeba watu wa Mungu. Na leo hivi ni kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo sasa tunaona limepita katikati ya bahari. Kumbuka bahari katika unabii inasimamia wanadamu walioko duniani. Bahari ama maji, hiyo ni Revelation 17 verse 15. Inasema bahari ni ulimwengu ulio na watu. Kwa hivyo chombo kinasimamia kanisa inaposafiri duniani ukipenda. Na Yesu anaendelea kazi ya kuwaombea watu wake wanapoendelea na safari duniani. Biblia inasema na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi. Hii ndiyo point. Chombo kinataabika na mawimbi. Shika hiyo point, narudi hapo. Na kwa sababu mawimbi imelemea chombo, inabidi Yesu aje, maana watu walio ndani ya chombo wamekosa imani, wamekosa matumaini kwa sababu ya mawimbi. Mawimbi yamekuwa mengi. Ndio tukuje tuangalie mawimbi yanasimamia nini. Wacha kwanza tuangalie Yesu anakuja kuwasaidia kwa njia gani. Inasema aya 25, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Zamu ya 4, the fourth watch of the night, Jesus went upon the waters walking towards them. Sikiliza vile walifanya reaction, sikiliza vizuri. Ni nini ambacho waliona? Maandiko yanasema wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, tumeona roho fulani. Wakaanza kuwa na hofu.
Na hili ndilo jambo ambalo dada White katika Roho ya Unabii ameweza kuzungumzia tukio hili, tukio ambalo limetokea hapa wakati mjumbe wa nne, malaika wa nne anapokujia watu wake mara ya kwanza, walidhania ni kitu cha kushtua, vile ambavyo mitume katika chombo walidhania ni kitu cha kushtua. Mpaka sasa watu hawajawahi kubali mjumbe wa nne kwa sababu viongozi waliona ni kitu cha kushtua. Hebu angalia Last Day Events page 210. Last Day Events, Last Day Events LDE, page 210, paragraph number 1 kama sijakosea. Page 210 inasema hivi, page 1, paragraph 1, page 210 paragraph 1. Sikiliza, anasema hivi: there is to be in the Seventh Day Adventist churches a wonderful manifestation of the power of God, but it will not move upon those who have not humbled themselves before the Lord and opened the door of the heart by confession and repentance. In the manifestation of that power which lightens the earth with the glory of God. Shika hiyo point. Katika ufunuo wa nguvu hiyo ambayo itaangaza dunia kwa utukufu wake, anazungumzia Ufunuo sura ya 18. Sikiliza. They will see only something which in their blindness they will think dangerous. Vile ambavyo mitume waliona Yesu akija wakasema, hili ni jambo gani? Huyu ni nani? Inaweza kuwa kivuli, inaweza kuwa ni shetani. Wakaanza kuwa na hofu. Kumbe dada White pia aliandika vivyo hivyo. They will see only something which in their blindness they think dangerous, something which will arouse their fears, and they will brace themselves to resist it. Because the Lord does not work according to their ideas and expectations, they will oppose the work. Why, they say, should we not know the Spirit of God when we have been in the work for so many years? Alafu anamaliza akisema, the third angel's message will not be comprehended. The light which will lighten the earth with its glory will be called a false light by those who refuse to walk in its advancing glory. Amen. Kwa hivyo watu wataona ni kitu ambacho si cha kawaida. Watasema hii kitu haifai. They will fear. Vile ambavyo mitume katika Mathayo 14:23 walivyofanya wakati Yesu anakuja mjumbe wa nne kuwaokoa. Kwa nini alikuja kuwaokoa wakati huo? Inasema mawimbi yalikuwa yameitikisa merikebu. Mawimbi. Mawimbi gani? Na hapa ndio nataka niingize point uone Mungu alihurumia kanisa 1888 kwa kuwasaidia kukubali mjumbe huyu, kwa sababu tayari mawimbi yalikuwa yameanza kugonga merikebu. Mawimbi, winds, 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 mawimbi yalikuwa ni mengi. Mawimbi ya nini? Mawimbi inasimamia nini? Waefeso 4:11, Ephesians chapter 4 and verses number 11. Tunasoma Biblia. Ephesians chapter number 4 verses number 11. Tunasoma Ephesians, mawimbi inasimamia nini? Waefeso 4, angalia mawimbi yaliyoanza kuipiga merikebu, ndiposa Mungu aamue kumleta mjumbe wa nne. Kisha baadaye wakaona ni kivuli ama ni kitu ambacho kinakuja kuwatishia maisha yao. Ilifanyika hivyo, and they will resist the light. Waefeso 4, Ephesians chapter 4 verse 11. Kitu ambacho kimedhuru kanisa, na ndio sababu mpaka leo kuna debates. Watu hawajajua ni ya kwamba kuna mawimbi yanapiga piga merikebu kutoka nyumba ya 1888. Ndio naona Mungu aliamua kuleta malaika huyo mjumbe wa nne, kwa sababu mawimbi yalikuwa ni mengi. Hata leo kuna watu hawajaamini na hawajakuwa na imani, hawaamini ya kwamba kuna mawimbi yanaipiga merikebu. Kanisa hili limevamiwa na mawimbi. Yule ambaye anaweza kuinusuru ni mjumbe wa nne. Ndio naona debates worldwide Seventh Day Adventism. Kwa sababu gani? Mawimbi.
Waefeso 4:11. Waefeso sura yake ni ya 4, aya yake ni ya 11 na 12. Nikifikiri pale inasema hivi, acha tufike pale kwa haraka. Ephesians, mawimbi ni ya nini? Maana tukijua hiyo tutajua ni kwa nini Mungu alisema atamleta Waefeso, Ephesians. Kwa nini Mungu kaamua kumleta mjumbe wa nne? Ephesians chapter 4. Inasema hivi. Inasema katika Ephesians, haya mawimbi, Ephesians chapter 4 verse 14. Amen. Biblia inasema kwa wale ambao wanaandika, Waefeso 4, mawimbi yanaipiga merikebu. Merikebu iko katikati ya bahari. Bahari ni ulimwengu ulio na watu. Hebu sikilizeni Waefeso 4:14, Biblia inasema hivi: ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila wimbi ama upepo la elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tushike kweli katika upendo. Tusitupwe huku na huku na kila wingu, kila wimbi, kila upepo wa mafundisho. Kwa hivyo kitu ambacho kimekumba kanisa la Mungu wakati ambapo linasafiri ndani ya merikebu, ndani ya bahari, ni ya kwamba mawimbi ya mafundisho ambayo sio msingi wa kanisa. Na hapo nitarudia tena, mawimbi ya mafundisho mengi ambayo sio misingi ya kanisa. Tayari Dada White alituonyesha katika Selected Messages book 1 page 204, akasema the enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists, and that in this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith and engage in the process of reorganization. Kwa hivyo tayari watu wa Mungu waliingia katika mambo ya reorganization. Ndio naona Mungu lazima amlete mjumbe wa nne, the fourth messenger. Na hili jambo nataka uweze kulielewa ya kwamba the fourth messenger kazi yake haswa, Dada White anasema ni nini? Na Mungu alifanya attempt ya kwanza kurudisha watu katika ujumbe ambao ulikuwepo. Ya kwanza ilikuwa ni righteousness by faith. Ya kwanza hiyo. Jamani, ye mmehubiri sheria kwa muda mrefu, hatuokolewi kwa sheria. Hubirini tuokolewe kwa Kristo. Kristo anatupa neema ya kukamata amri zake. Si kwamba ni ujumbe ambao haukuwepo, lakini mojawapo tu ya misingi ambayo Mungu alikuwa ameweka tangia mwanzo, lakini ilikuwa imeondolewa ama ilikuwa imesahaulika. Na kulikuwa na misingi ya kanisa, misingi ambayo Mungu aliweka wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza 1798 to 1844. Mungu alikuwa ameweka misingi, akaweka juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Misingi hiyo ilianza kutolewa moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Na Dada White anasema hivi, Review and Herald, December 23, 1890. Review and Herald, December 23, 1890, paragraph 18. Ninarudia. Review and Herald, December 23, 1890, paragraph 19, paragraph 19, samahani. Anatuambia kazi ya huyu mjumbe wa nne itakuwa ni nini? Kando na kufunua haki ya Yesu Kristo miongoni mwa watumishi wa Mungu, itakuwa ni nini? Anasema, the end is near. We have not a moment to lose. Light is to shine forth from God's people in clear, distinct rays, bringing Jesus before the churches and before the world. Amen. Our work is not to be restricted to those who already know the truth. Na hapo ndio nataka watu waweze kunishika. Unajua mimi naangalia kwa mitandao ninashangaa. Naona Waadventista wanalumbana na Waadventista wenzao. Waachana na Waadventista. Sisi tayari tumepewa ujumbe.
Na kama watu wako na imani, wako na ujumbe wa kweli, pelekeni watu wa dunia, watajua. Wale watu wa dunia wataamua kama ujumbe huo ni wa kweli ama ni wa uongo. Maana dada White anasema our work is not to be restricted to those who already know the truth. Our field is the world. Amen. Kwa nashangaa na Waadventista wanalumbana miongoni mwao. Oh, ni hivi, oh, ni hivi. Inaitwa the Great Debates. Kwa hivyo tunaambiwa na tunashauriwa, na nimeona hata wengi wanapoteza Ukristo wao kwenye mitandao. Hasira inapanda, unaona mtu amerusha maneno ambayo tena unashangaa, huyu ni Mkristo kweli? Ati kwa sababu wana debate doctrine. Hapana. Dada White anatuambia our work is not to be restricted to those who know the truth. Our field is the world. Tuendeni tukahubirie watu wa dunia. Wale watu wa dunia Mungu atawatumia na mawazo yao, atawajaza Roho Mtakatifu, watajua kama tunasema ukweli ama tunawadanganya. Mimi nimemaliza hapo. Our work is not to be restricted to those who already know the truth. Our field is the world. The instrumentalities to be used are those souls who gladly receive the light of truth which God communicates to them. These are God's agencies for communicating knowledge of truth to the world. Sikiliza mahali anaenda. If through the grace of Christ his people will become new bottles, he will fill them with new wine. Sasa angalia. God will give additional light. Amen. What is the purpose of additional light? Revelation 18. Kazi yake ni gani? Na Mungu alijaribu kufanya hiyo 1888. Sikiliza. God will give additional light and old truths will be recovered and replaced in the framework of truth. Amen. Kwa hivyo kazi ya mjumbe wa nne ni kuleta mwangaza ili kweli za zamani, old truths will be recovered, maanake zimefichwa ama zimepotelea njiani. Ndio naona Mungu akawa na mpango wa kuleta mjumbe wa nne. Sijui kama umenielewa hapo, wacha tuendelee. Hebu angalia wapendwa, anasema God will give additional light and old truths will be recovered and replaced in the framework of truth, and wherever the laborers go they will triumph. Mungu ametuhakikishia kwamba tutakuwa na ushindi, lakini tukiweka focus yetu mahali Mungu amesema tuweke. Tuhubirieni dunia kama tunaamini tuko na ujumbe wa kweli, maana kuna wale waliingia kwa platform ku examine the foundation, wakaitoa wakaweka mbao, wakajenga msingi mwingine. Kama mnaamini msingi huo ni wa kweli, pelekeeni dunia tu. Tuache kulumbana sisi Waadventista kwenye mitandao, malumbano. Tupelekee dunia, maana dunia Mungu ametuambia our field is the world. Anasema, acha nirudie pale, maana inanipatia furaha kidogo. God will give additional light and old truths will be recovered and replaced in the framework of truth. And whenever the laborers of God will go, they will triumph. As Christ's ambassadors, they are to search the scriptures, to seek for the truths that have been hidden beneath the rubbish of error. And every ray of light received is to be communicated to others. One interest will prevail. One subject will swallow up every other. Christ, our righteousness. Amina. Sasa kumbe Mungu alikuwa na mpango. Mungu alikuwa na mpango wa Adventista warudi kwenye misingi yao. Hiyo ni mara ya kwanza 1888, na wamuinue Yesu. Watangaze ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Warudishe watu kwenye misingi yao, old truths. Lakini viongozi wakasema haisiru, hatutaki ujumbe kama huo. In fact, andiko la Yeremia likatimia, sura yake ni ya 6. Yeremia 6, Jeremiah chapter 6 verses number 16. Jeremiah chapter 6 verses number 16. The Bible says in Jeremiah chapter 6 verses number 16, as we continue with this presentation, the aftermath of 1888 and the return of the fourth angel. Kwa nini kuna majadiliano mengi miongoni mwa Adventista dunia mzima wakati kama huu? Is it heavenly ordained? Yes. Na ndio sababu nataka nikuonyeshe.
Ninaona watu wengine kwenye mitandao wanapoteza Ukristo wao, wamekasirika, wengine, "Wewe unadanganya, sijui nini, sijui offshoot, sijui nini hapa." Enda polepole bwana, huenda wewe ndio offshoot na ujui. Enda taratibu tu, naomba Mungu, na ile nuru unaona ni ya kweli, pelekea watu wa dunia. Inasema katika Yeremia 6:16. Alafu kuna maandiko machache nitarudia jana ambayo nafikiri Roho wa Mungu ameweza kunikumbusha tu niweze kuyarudia kidogo, ili kwamba watu waweze kuelewa Roho wa Mungu anapomiminwa, hasa wakati Mungu alifanya jaribio la kwanza 1888, alikuwa ameleta ujumbe kwa watu wake. Yeremia chapter 6 verse 16, Biblia inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Alafu Mungu akafanya jambo la pili, nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, lisikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kwa hivyo wamekataa mambo yote ambayo Mungu amesema. Na ndio naona miongoni mwetu sisi wa Adventista kuna mambo mengi hatujawahi kujua. Jones na Waggoner, ujumbe waliouleta righteousness by faith, watu wafundishwe kuhusu Kristo na waelezewe warudi katika misingi yao, hiyo ilizama ndani ya bahari. Mpaka sasa watu wamebaki wakitazamia mbele. Ndio unaona the official position ya General Conference wanasema the fourth angel will come at Sunday law. Nilikuwa naangalia program moja ya makambi nikashangaa, wanasema malaika wanne anakuja Sunday law. Sunday law ndio malaika wanne anashuka. Hapana, haiwezekani. Unajua ni kwa nini haiwezekani? Kwanza nikuonyeshe ni kwa nini haiwezekani. Kwanza ujue hiyo kwa nini haiwezekani. Kabla tujajibu ni kwa nini haiwezekani, wacha nikuonyeshe ya kwamba Mungu alileta mvua ya masika kwa sababu malaika wanne, the fourth angel is the latter rain angel. Watu wakaanza kulumbana, turudi kwa misingi yetu ama tuache, turudi ama tuache, turudi ama tuendelee na ile msingi ambayo tumeweka mpya, tuendelee na organization ya kwanza Mungu aliweka ama tuendelee na reorganization. Watu wanavutana. Wengine wanasema hapana, hizo vitu sio salvational. Unajua tuamini Yesu tu na tuhubiri. Nimesikia wengine wakisema hata kwa mitandao, you see our foundational truths are not part of the three angels messages. Huyo jamaa sijui alisoma shule gani, sijapata kuelewa. Na unaona dada White anasema kabisa, sikiliza hivi, sikiliza, sikiliza, anasema hivi, anasema katika kitabu kinaitwa, tulete hii kitabu ambacho ni kizuri sana. Anasema Counsels on Writers and Editors, CW, page 29, paragraph 1. Anasema let the truths that are the foundation of our faith be kept before the people. Some will depart from the faith, giving heed to seducing spirits and the doctrines of devil. Unaona? So anasema the truths that are the foundation of our faith lazima ziletwe. Na kwingine anasema for many have lost their bearings, watu wamepoteza bearings zao. Unaona? Hebu sikilizeni wapendwa. Kabla sijaonyesha ya kwamba the latter rain consists in the truths, their messages. The purpose of the fourth angel is to return back people to their foundational truths. Full stop. Ili waweze kupata ujumbe huo. Na ndio naona tukitumia Biblia peke yake itatuonyesha kwamba the latter rain is likened to messages. Hebu sikilizeni. Job 29, 22 verse 29, Ayubu 22:29. Job 22 verse 29. Mungu alijaribu mara ya kwanza 1888 ikashindikana. Caleb na Joshua, Jones na Waggoner wako na ulinganifu. Ndio naona wana wa Israeli wote wakaenda kuzunguka jangwani miaka ingine 40. Kutoka 1888 watu wa Mungu wakaendelea kuzunguka jangwani. Tutakaa duniani mpaka lini?
Angalia vile malumbano imejaa mitandao. Mpaka leo kuna watu wanabishana 1888 ujumbe huo haukuwa ni wa kweli. Wengine wanasema ilikuwa ni ya kweli, wengine wanasema hapana. Kama malaika wanne amekuja, ako wapi? Oh, bwana, tuko nyuma. Sijui kama kazi ya Mungu itawahi kuisha namna hiyo. Lakini hata wale wanafanya arguments kwenye mitandao na mali, sijui kama watu wako na knowledge ya historia yetu ambayo unajaribu kuiweka hapa. Hebu sikilizeni. Hebu sikilizeni wapendwa. Ayubu, Job 29 verse 22. Nataka nikuonyeshe Ayubu 29. Inasema hivi, ninatumia Biblia moja hapa ambayo ni mpya sana. Ayubu 29 mstari wake ni 22. Amen. Job 22 verse 29 inasema hivi. 29:22, samahani. Job 29:22 anasema Job, hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu. Yaani wale ambao aliwapelekea ujumbe hawakuzungumza tena, maana yake walielewa. Sikiliza, matamko yangu yakadondoka juu yao. Yaani maneno aliyokuwa anayatoa Ayubu yalikuwa yanadondoka juu yao, yalikuwa yanadondoka juu yao. Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua. Ala, kumbe ni kama watu wanangojea mvua. Wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Sasa kuna uhusiano gani kati ya mvua ya masika na kufunua kinywa? Kufunua kinywa yani kupokea maneno na kula maneno. Kula maanake kutafakari, vile Ezekieli alikula. Katika Ezekieli 3 Mungu alimwambia chukua kitabu, kula, alafu uende uzungumze na wana wa Israeli. Alifunua kinywa chake akala. Hivyo ndivyo mvua ya masika inavyokuja. Inakuja katika ujumbe ambao Roho wa Mungu anafunulia watu wake. The messages of the latter rain. The latter rain consists in messages. Sio kushikwa tu na Roho, hapana. Vile Waadventista wengi sasa wanasubiri kushikwa na Roho. Hapana, sio hivyo. Mungu analeta ujumbe. Ujumbe wa kwanza uliletwa 1888 wa kuamsha watu tu ili kwamba waweze kurejea katika misingi yao na waweze kumtukuza Kristo, waweze kutangaza haki yake, righteousness by faith. Wakapinga. Sasa angalia, hebu angalia quotation nyingine. Angalia quotation nyingine. Anasema katika quotation hii ya kitabu ambacho kinaitwa General Conference Bulletin, GCB, General Conference Bulletin of April 6, 1903, paragraph 35. GCB of April 6, 1903, paragraph 35. Anasema hivi, the warning has come. Hii ni warning. Nothing is to be allowed to come in that will disturb the foundation of the faith upon which we have been building ever since the message came in 1842, 1843, and in 1844. I was in this message, and ever since I have been standing before the world true to the light that God has given us. We do not purpose to take our feet off the platform on which they were placed day by day as we sought the Lord with earnest prayer, seeking for light. Do you think that I could give up the light that God has given me? It is to be as the rock of ages. Foundation. Tunajenga juu ya foundation. Foundation yetu iko 1840 to 1844. Na ndio naona 1888 Mungu akaleta malaika wanne. Hebu kumbusha hao watu warudi kwanza wasome ujumbe wetu. Watu wakakataa. Na ndio naona sasa kwa sababu ya watu kukataa kunaendelea kuwa na mijadala kwenye mitandao mpaka sasa. Watu wanajadiliana. Je, ujumbe huu 1840 to 1844 ni ujumbe gani inastahili? Ni ujumbe gani haistahili? Ni gani inafaa? Ni gani haifai? Ni gani inafaa? Nilimsikia mhubiri mwingine akisema, unajua William Miller alikuwa naota, alikuwa na ndoto wakati alikuwa anaandika. Kaanza kushindwa huyu.
Anasema William Miller alikuwa na hangover. Wewe ingia kwenye mitandao uangalie Desmond Ford, andika tu Desmond Ford usikie sermon zake. Anasema hiyo movement hatufai kuangalia vitu kama hivyo, Philadelphian experience hatufai. Na ndio naona wale watakubaliana na Philadelphia, hao ndio wanakubaliana na Mungu, na wao ndio wanatiwa muhuri, na wao ndio wanapeana loud cry, kilio kikuu. Ushahidi uko wapi? Revelation chapter 2 verse 10. Revelation chapter 2 verse 10. Laodikia haiwezi kupeana kilio kikuu, pengine wapeane yao, lakini sio ile ya Mungu. Ya Mungu inapeanwa na Philadelphia. Ufunuo sura yake ni ya pili. Revelation chapter 2 verses number 10. Angalia vile Mungu anasema wakati wa Philadelphia, anawaambia nini? Ufunuo 2 aya yake ni ya 10. Sikiliza. Inasema hivi, usiogope mambo yatakayokupata baadaye. Na anaendelea kusema Revelation chapter 3, sorry. Revelation chapter 3 verse 10. Kwa kuwa umelishika neno la usubira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Because thou hast kept the word of my patience, I also will keep thee from the hour of temptation, from the hour of temptation that is yet to come upon the dwellers of the earth, to try them that dwell upon the earth. Which hour of temptation inakuja kujaribu wote duniani? Inaitwa Sunday Law Crisis. Ndio unaona kabla ya Sunday Law Crisis, God's people must gather and go back to their foundational truths. Zephaniah chapter 2 verse 1, chapter 3 verse 1, sorry. Zephaniah chapter 3. We go to the book of Zephaniah. Zephaniah chapter 2, chapter 3 verse 1. Chapter 2 verse 1, sorry. Amen. Zephaniah or Zephaniah chapter 2 verse 1. The Bible says, jikusanyeni, naam jikusanyeni. Gather ye yourselves together, gather ye yourselves together. E taifa lisilo na haya, O nation, okay, that has no shame. Kabla haijazaa hiyo amri, before it bringeth forth that law, kabla haijapata siku ile, haijapita siku ile kama makapi, before the day passes as a chaff, God's people are to gather in the platform of truth. There is to be a sealing, both intellectually and spiritually, before the crisis gathering. Watu wa Mungu lazima wakusanyike katika kweli. Kuna wale wanakusanyika katika kweli maana wameona kweli zao zinatoka 1840 to 1844 Philadelphia, na kuna wale wanasema hapana, sisi wacha tuende na nini, new organization. Oh, makundi ni mawili, na usikuwe na wasiwasi na usisumbue mtu. Kila mtu afanye ile kitu anaona iko sawa. Wale wanataka kugather on the platform of truth, tufanye hivyo. Wale wanasema tunataka kwenda na new organization vile ambavyo inakuwa controlled na General Conference, wafanye hivyo. Uchaguzi ni wako, hakuna mtu atainterfere na uchaguzi wako. Lakini wakati ambapo Mungu anasema gather yourself before the decree, lazima tujue Mungu anasema we gather on the platform of eternal truth, ili kwamba tutiwe muhuri both intellectually and spiritually. Amen. Basi tuendelee. Ikiwa ni hivyo, watu wakaendelea kufanya debates. Malaika huyu wa nne mjumbe alipomwaga ujumbe wake, ujumbe ukasalia mpaka leo. Mimi nilipobatizwa 205 nilichukua miaka nyingi ndio nikuja kujua 1888 kitu gani kilikuwa kimefanyika. Ndio kuna mambo utasikia hata kwenye makambi. Nini ilifanyika 1888? Nakumbuka nikimkaribia master guide mmoja nikimuuliza, wewe ndio unaweza kuwa umesoma church history. Nikuulize, maana mimi naona wewe ni mwalimu church history, naona umeelewa. Nikuulize, umewahi kujua kitu ambacho kilifanyika 1888 katika historia ya kanisa? Jones na Waggoner. Anaanza kuniangalia ati nini hiyo? Ai, sidhani, sijawahi kusoma kitu kama hicho. Inamaanisha watu wamefichwa, na kule kuficha watu inatuambia kitu kimoja. Wapendwa, sikilizeni, Inatuambia kitu kimoja. Hosea sura yake ni ya 6, sura yake ni ya 5, aya 15. Hosea chapter 5 verse 15. The message of Christ our righteousness ni ujumbe ambao haujafundishwa na umefanya watu wa Mungu wameingia katika majadiliano mengi mengi, na watu wa Mungu wakarudi katika hali ya Laodikia, wakalala, wakasahau misingi yao, wakaendelea kupigwa na mawimbi. Pu pu, mawimbi inapiga pande, pua inapiga pande, wo pua pua pua. Na kuna kitu ambacho nitasema ninapoingia kwenye part nyingine. Kwanza tusome Hosea sura yake ni ya 5 verse number 15. Wakati huyu malaika alizuiliwa kuja, sikiliza vile unabii ulikuwa umesema, nifuatilie vizuri. Hosea 5:15, Hosea 5:15, nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoziungama makosa yao na kunitafuta uso wangu, katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Ati nitarudi mahali pangu, alafu nitasubiri ile siku wataungama, watubu, waje pamoja, waungame makosa yao, alafu nitajua vile nitafanya. Wewe umewahi kuona viongozi wa Uadventista kutoka General Conference wakiitana Sabato hii ni siku ya kuungama, tulifanya makosa zamani, tuungame na tulete vitabu na watu waanze kuchunguza 1888 message? Uliwahi kusikia wapi? Acha nikupatie sekunde 2 uanze kufikiria kama uliwahi kusikia kitu kama hicho. Na kama hujawahi kusikia, je, kuna uwezekano wa mjumbe huyo wa malaika wanne arejee bila watu wa Mungu kujua? Ndio, kuna uwezekano mkubwa, na hapo ndio ninaingia sasa. Sikiliza. Kama itakuwa hivyo, ujue Mungu hawezi kukosa kumaliza kazi duniani. Inamaanisha huyu mjumbe wa nne lazima arudi duniani. Na wakati atarudi, unataka kuniambia hao watu ambao walikataa kuungama, unadhania watajua? Kwanza nikuonyeshe katika Luke chapter 20, nikuonyeshe ya kwamba mjumbe huyu atakaposhuka watu wa Mungu hawatakuwa wanajua. Luke chapter 20. Luke chapter 22. Yesu anawachukua Petro, Yakobo na Yohana, wanakwenda mlimani kuomba. Alafu Yesu anawaambia, ombeni msiingie katika jaribu. Pray that you enter not into temptation. Temptation, haina S, temptation. The temptation that is to come upon the dwellers of the earth, to try them that dwell upon the earth. Revelation 3 verse 10. Pray that ye enter not into temptation. Alafu Yesu anaenda kuomba, kisha wanafunzi watatu, Petro, Yohana, Yakobo, watatu, watu wa ujumbe wa malaika watatu, kipindi cha mwisho ndio hao. Giza inakuja mbele. Yesu amewaambia, kesheni basi mkaombe. Kukesha maana yake kusoma na kuchunguza unabii na kuomba. Yesu akaenda kuomba pale na wao wakaendelea kuomba pale wakichunguza roho unabii na wakisoma, si ndio? Hapana, walienda kulala. Walienda kulala. Inakuambia kwamba watu wa ujumbe wa malaika watatu kipindi cha mwisho kabla ya crisis watakuwa wameenda kulala kujifunika blanketi. Unafaa kujua hivyo. Unafaa kujua hivyo. Weka hiyo kwa mawazo. Na ndio naona Luka 22 tukio la ajabu likatokea wakati watu wa ujumbe wa malaika watatu walikwenda kulala. Tukio la ajabu. Hebu angalia Luka 22. Kwa nini Waadventista wanalumbana kwenye mitandao? Kwa nini majadiliano ni mengi kuliko kazi inayotakiwa kufanyika nje? Ni kwa sababu watu hawana uhakika na misingi walio nayo, maana inapimwa kwenye mizani, imepungua, si ya kweli, ni ya uongo. Kwa hivyo lazima walumbane, wajadiliane kwenye mitandao ili kwamba waweze kutosheleza matakwa yao. Lakini kama wangefuata vile roho ya nabii imesema, nendeni mkahubiri nje ujumbe huo, muone kama dunia itakubali. Luka 22. Mimi nashangaa hata wale wachungaji wanaongea kwa makambi wakisema, ni nini mnasema kuhusu pembe mdogo? Wachaneni na pembe mdogo. Sijui Ufunuo 13. Hiyo enda huko kwa crusade, weka mkutano, ambia dunia pembe mdogo si serikali ya Roma na hatufai kufundisha. Enda huko kama we ni ndume. Wacha kutangazia Wasabato, enda huko, weka crusade, waambie watu wa dunia, uone kama utabatiza mtu. Luka 22.
Mstari wake ni wa 40. Yesu alipokuwa naomba, watu wa ujumbe wa malaika watatu walikuwa pale na wao wanakesha, wanaomba, wanasoma Biblia, wanachunguza roho unabii. Si ni kweli? Hapana, walikuwa wamelala. Unajua, kama wangekuwa wanachunguza unabii na kama wangekuwa macho, kitu ambacho kilifanyika pale Getsemane lazima wangekishuhudia. Hebu angalieni mstari wake ni 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Bwana, ikiwa ni mapenzi yako liondoe kikombe hili, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mstari wa 43, tukio la ajabu. Kumbuka wamelala wale, hawana habari. Maandiko yanasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. And there descended an angel from heaven and strengthened him. Underline hiyo ni kuonyesha katika roho ya unabii sai. Kwa hivyo huyu malaika anapoteremka, anateremka akiwakuta watu wa ujumbe wa malaika watatu wakiwa macho ama wamelala. Wamelala. Inamaanisha kutoka 1888 kuelekea mbele, wakati huyu mjumbe wa nne atarejea, watu wa Mungu watakuwa wamelala na hawatafahamu na hawatajua. Ndio sababu debates zitaendelea. Na hii ndiyo point yangu sasa, nataka kuingia pale point blank. Huyu mjumbe anapoteremka, malaika anakuta watu wamelala, hawana habari. The Bible teaches, ukisoma King James, the angel came down from heaven and strengthened him, akamtia nguvu Yesu. Eh? Kama wale wangekuwa hai, si wangetiwa nguvu? Inamaanisha hawa watumishi watatu, watu wa ujumbe wa malaika watatu, wanapoenda kwenye crisis ya Sunday law, wametiwa nguvu ama wako na nguvu zao? Sasa hiyo jijazie. Kama wametiwa nguvu, jijazie. Na kama wanaenda na nguvu zao, ndio unaona Petro alimkana Yesu mara tatu. Oh, unacheza. Petro anakamatwa bwana, si wewe ulikuwa Myahudi? Eh bwana, Myahudi nini? Unasema nini bwana? Wewe wacha kuniwekelea. Akakana ujumbe wa malaika wa kwanza. Kidogo anatembea tembea hivi na moto unaendelea kuwaka pale katikati, akasikia mwingine, na wewe ninakujua, ninakujua, I know you. Nilikuona ukitembea na wewe, hata mimi simjui. Wewe wacha bwana. Akakana ujumbe wa malaika wa pili. Huyo ni Petro. Akitembea tena kidogo anakutana na mwingine anamwambia, wewe unakaa kama wale watu na wewe ni mwanafunzi wa Yesu wewe. Anasema wewe mnasema nini bwana? Mimi hata mimi ni mgeni hapa ndio nimekuja. Akakana ujumbe wa malaika watatu, the third angel's message. Kwa hivyo Petro akakana ujumbe wote tatu. Sababu ni gani? Hakutiwa nguvu na malaika mjumbe aliyeshuka kutoka mbinguni. Na ndio naona Yesu alipokamatwa wote walikimbia. Sasa tuende polepole, maana the official position ya General Conference na makanisa yetu ya Kiadventista huwa wanafundisha ya kwamba mjumbe wa nne atakuja Sunday law, atakuja wakati wa crisis, wakati wa latter rain, ndiye anakuja huko. Hebu tuulize roho ya unabii, maana tayari tumeona katika Biblia anashuka kabla ya saa ya jaribu. Lazima ashuke kabla ili kuandaa watu wa Mungu. Hebu sikilizeni wapendwa, nasoma katika Spiritual Gifts. Wacha tuone Dada White kama anachukua tukio hili la Luka, na uangalie vizuri maandishi haya. Mungu ametujalia sana nuru ya ajabu. Sikiliza, Waadventista wa Sabato, Mungu ametujalia sana nuru ya ajabu eh? Inasema, na usikilize sasa vizuri, usikize vizuri. Nasoma katika Spiritual Gifts. Sikilize mahali Dada White anatoa, anasema hivi, anasema haya, good. Spiritual Gifts Volume 1, Spiritual Gifts Volume 1, 1 SG ama ukipenda Early Writings page 277 paragraph 1. Sikiliza vizuri, maana tunajaribu kuangalia ni kwa nini malumbano ni mengi, kwa nini kuna mijadala nyingi, kwa nini mijadala imekuwa nyingi kuliko kazi ambayo Waadventista wanafanya nje, wanalumbana miongoni mwao. Ni kwa sababu Mungu ameruhusu watu walumbane, watu warudi kwenye misingi, na jambo kubwa zaidi, tutangazie dunia ujumbe huo. Our foundational truths must be given to the world, not to Adventists. Waadventista wanajua misingi yao, wale wametoka kwa misingi yao wachaneni na wao, tuchukue misingi yetu tupatie dunia, maana Mungu ametuambia hivyo, na nitakusomea ingine saa hii. Kwanza sikiliza Early Writings 277.1 nasema hivi: I saw angels hurrying to and fro in heaven, descending to the earth and again ascending to heaven, preparing for the fulfillment of some important event. Na aliwaona malaika wakipanda na wanashuka mbinguni, kana kwamba walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya tukio la ajabu la umuhimu. Then I saw another mighty angel commissioned to descend to the earth, to unite his voice with the third angel and give power and force to his message. Baadaye nalimwona malaika mwingine mwenye mamlaka kuu akishuka kutoka mbinguni akiunganisha nguvu yake na malaika yule watatu ili kutia nguvu kwa ujumbe wake. Anazungumzia malaika wanne. Great power and glory were imparted to this angel, and as he descended the earth was lighted with his glory. Wakati alikuwa anashuka dunia ikaangazwa na utukufu wake. The light which attended this angel penetrated everywhere as he cried mightily with a strong voice, Babylon the Great is fallen, is fallen, and is become the habitation of devils, and the hold of every foul spirit, and the cage of every unclean and hateful bird. The message of the fall of Babylon as given by the second angel is repeated with the additional mention of the corruptions which have been entering the churches since 1844. Sasa sikiliza next statement. Hapa ndio nataka usikize. The work of this angel, kazi ya malaika huyu wa Ufunuo 18, the work of this angel comes in at the right time to join in the last great work of the third angel's message as it swells into a loud cry. As it swells, sio when it has swollen. Malaika huyu anashuka as the message swells, wakati ujumbe unaanza kulipuka, si wakati ujumbe umelipuka. Shika hii point. And the people of God are thus prepared to stand in the hour of temptation which they are soon to meet. Amen. So kazi ya malaika ni nini? To strengthen God's people to stand in the hour of temptation, Sunday law crisis. Kwa hivyo hawezi kuja wakati wa Sunday law, anakuja nyuma ili kuandaa watu wa Mungu kusimama. Tunaandaliwa kivipi? Kwanza tumpokee Kristo ambaye ndiye haki yetu. Mbili, turudi kwenye misingi yetu, our foundational truth. Na hiyo nataka nikuonyeshe. Wapendwa, hakuna mtu anashiriki loud cry dunia hii kama ametupilia mbali misingi yake. Hakuna. Hakuna, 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 hakuna. Hiyo ni mchezo. Hakuna hata mmoja. Sasa wacha nikuonyeshe katika statements kadhaa katika Spirit of Prophecy. Na ndio naona huyu malaika wanne anarejea kipindi gani? Maana 1888 tunaambiwa nitaenda, nitawata ujumbe duniani, watu watafakari, nitaenda, lakini nguvu nitaleta baadaye. Nguvu ya kupeana ujumbe huo uende kwa haraka mpaka watubu waungame. Na kama watatubu na kuungama, basi huyu mjumbe atakuja wakiwa wamelala. Na ndio tunaona Getsemane walikuwa wamelala. Kuna mtu alijua? Hawakujua, hawa walishtukia baadaye. Nini imefanyika hapa? Hawana habari. Kina Petro wanaamka wanashangaa nini imefanyika hapa? Hata hawana habari. Watu wa ujumbe wa malaika watatu. That is the condition of Laodicea. Blindness. Watu wameondoa misingi yao, wanajadiliana kuhusu misingi yao. Watu wamechukua misingi mingine, watu wameingia. Na ndio unaona Jeremiah anasema chapter 2 verse 12. Angalia. Ndio tukuje tuangalie huyu malaika anarejea nini, lini. Jeremiah chapter 2 verses number 12. Jeremiah chapter 2 Jeremiah chapter 2. Wacha nitafute andiko hilo nzuri tu. Jeremiah chapter 2. Mungu anasema aya yake ni ya 13. Amina. Yeremia sura yake ni ya pili, aya yake ni ya 13. Biblia inasema, maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Ya kwanza, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Si unaona walimkataa. Na dada White anasema roho wa Mungu akazuiliwa, watu wa Mungu wakabaki kuwa mifupa iliyokauka mpaka sasa. Naona watu wanaweka wiki za maombi, kuomba. Nilikuwa nashangaa siku nyingine, watu wanaomba bwana. Watu wanaomba, lakini ukiangalia watu baada ya wiki ya maombi ni watu wale wale tu. Wewe tembea kule kwetu Kenya Lake Conferences, tembea huko uangalie. Na tena huko ni kubaya. Maana saa hii watu wakiweka wiki ya maombi ni kutembea, kuhimiza washiriki watoe. Watu watoe pesa. Alafu nilikutana na mwingine anasema, akiongea na mwenzake. Mhubiri mwingine anasema, huko kwetu nyumbani, tumefanya wiki ya maombi imekuwa mzuri sana. Hata mapastors wamefurahi. Mimi nikatega masikio, wamefurahi na nini? Hati unajua kabla niende hapo hiyo wiki ya maombi, matoleo ilikuwa chini, tithe ilikuwa chini. Nilipotoka hapo wiki ya maombi nikaenda the following Sabbath, tithe ilikuwa imepanda, matoleo ilikuwa juu. Unaona madhumuni ya wiki ya maombi? Dunga washiriki watoe pesa. Tuombe, mjue kwamba mnakosea Mungu, mtoe pesa. Si kwamba watu watafute Mungu, si kwamba watafute sababu hamna roho wa Mungu miongoni mwetu. Sijui kama watu wananipata. Sikilizeni. Watu wameingia katika spiritual blindness. Wewe tembea conferences za Kenya Lake huko, CNF huko, uone vile watu wanafanya wiki za maombi. Ni kupika na kukula. Mgeni mkuu atembee kila mahali. Baadaye ya promote watu watoe pesa. Watu wanatoa. Ndio wanahesabu wiki ya maombi imefanikiwa, maana watu wameanza kutoa tena vizuri. Hatari sana. Yeremia anasema, Yeremia 2:13 Biblia, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Ya kwanza, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Ya pili, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Unaona, kwa sababu sasa hakuna roho wa Mungu. Watu walimfukuza 1888. Sasa tunakaa kama mifupa ya Ezekieli 37. Uhai utatoka wapi? Ndio unaona watu wanabuni mambo. Watu wanaanza kubuni mambo. Unakuta watu wanafanya maombi, unakuta mtu anaomba, watu wamepiga magoti. Mtu anaomba masaa mengi, unashangaa hii maombi. Watu wamechoka, mtu ameomba. Unaona mtu anaita wazee watano hapo mbele wamalizie maombi. Mzee wa kwanza anaomba dakika 30, mwingine, na unajua watu wamepiga magoti, watu wanaomba mpaka mwingine mawazo imetoka. Watu wanajichimbia. Maana mbinu ya kipekee ambayo itasaidia watu kumpokea yule Roho Mtakatifu tena ni wakubaliane na masharti ya Biblia. Na ndio naona kuna malumbano katika mitandao mpaka sasa. Turudi kwenye misingi yetu ama tuache? Sisi tutarudi, sisi tutakataa. Nyinyi mnakosea, nyinyi ndio offshoot. Offshoot ni nyinyi, offshoot ni nyinyi. Oi. Situpelekee dunia ujumbe tuone ni nani watakubalika. Wapendwa, sikilizeni. Sasa kwa sababu hiyo Mungu akawa na njia ya kumleta yule mjumbe. Sasa narudi kuangalia. Sikilizeni wapendwa. Mungu anafanya attempt ya pili. Na wakati atamleta mjumbe huyu wa nne, sasa watu wa Mungu hawatakuwa hai, si watakuwa katika mambo yao. Hawatakuwa hai, watakuwa katika mambo yao. Watu wa Mungu hawatajua. Hebu sikilizeni wapendwa. Hebu sikilizeni. Wacha kwanza nisome Spirit of Prophecy na nisaidie ndio nijenge kidogo msingi mzuri vile ambavyo Mungu atakavyonielekeza. Amina, amina, amina. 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 Unajua tunaishi kipindi cha ajabu. Waadventista tukisikia kuna nuru mpya, watu wanakuangalia kana kwamba umetokea shimo fulani.
Hebu nikuulize Mwadventista mwenzangu, sisi wote wale kuzaliwa Waadventista na wale kuingia kama mimi, tujiulize tunaposema maandiko kama haya ya Dada White, mfano Manuscript Releases Volume 13, 13 MR page 334 paragraph 2, 13 MR page 334 paragraph 2. Sikiliza, sikiliza. I stated that I was a stockholder and could not let the resolution pass that there was to be special light for God's people as they neared the closing scenes of this earth's history. Another angel was to come down from heaven with a message, and the whole earth was to be lighted with his glory. Anasema, as we neared the closing scenes of this earth's history, there is to be special light for God's people. Ninakuuliza swali, wewe hii light special uliiona wapi? Na kama hujawahi kuiona, itakuja lini? Na kama hujui itakuja lini, haya maandiko tuyapeleke wapi? Mimi hapo ndio niko na shida. Sasa na anasema vizuri, the additional light. Na light hii inapokuja kuamsha watu wa Mungu, Yesu tayari ameenda kwa merikebu akakuta watu walio na hofu. Wanapomwona Yesu akitembea ndani ya katika nini juu ya maji, wanasema oh, hii ni shetani gani? Wanadhania ni kivuli, a ghost. Lakini maandiko yanasema Yesu akaja kwao katika zamu ya nne ya usiku, the fourth watch of the night, the fourth watch of the night, the fourth watch of the night, zamu ya nne. Katika maandiko jina lake ni gani? Jina. Maana kuna zamu ya kwanza, kuna zamu ya pili, kuna zamu ya tatu. Yesu aji, Yesu anakuja zamu ya nne. Hiyo ni Mathayo 14:23. Yesu alikuja kwao zamu ya nne. Na kama Yesu atakuja kwao zamu ya nne, jina ambalo limepewa zamu ya nne ni gani? Marko 13:35. Wacha tujue jina kwanza ndio turudi Hosea. Marko 13:35. Marko 15:3. Marko 13. Mark chapter 13. Jina lake gani? Verses number 35. Inasema hivi. Mark chapter 13 verse 35. The fourth watch of the night. The name given to the fourth watch of the night. What is the name given? Ni jina gani limepewa? Mark chapter 13 verse 35 inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba. Nyumba ni kanisa. Hii si kurudi kwa Yesu mara ya pili Bwana. This does not refer to the second coming of Christ. This refers to the coming of Christ to his temple. Malachi chapter 3 verse 1. The Lord whom you suddenly seek shall suddenly come to his temple. Ndio hii Marko anasema Yesu kujilia watu wake, kuwasaidia, kuwapatia nguvu. Wacha nisome. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au ya kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Ametaja zamu ngapi? Zamu nne: jioni, usiku wa manane, awikapo jimbi, asubuhi. Wacha nizitaje kwa Kiingereza. Kiingereza inasema hivi: Watch therefore and pray ye, for ye do not know the time when the Lord of the house cometh, whether it is evening or at midnight or at cock crowing or in the morning. Kwa hivyo zamu ya nne inaitwa morning ama asubuhi. Zamu ya kwanza inaitwa jioni. Zamu ya pili inaitwa usiku wa manane. Zamu ya tatu ya usiku inaitwa awikapo jimbi, cock crowing, cock crowing. Zamu ya nne inaitwa asubuhi. Yesu akaenda juu ya merikebu, akiwa juu ya bahari, akikaribia merikebu, Akiwa anatembea, na alichagua kwenda pale zamu ya nne, zamu ya nne ambayo inaitwa asubuhi. Hapo ndio Yesu anajifunua kwa watu wake, zamu ya nne. Hebu tuende Hosea 6 nikuonyeshe. Hosea 6. The return of the fourth angel, the fourth watch of the night, the morning, the return of the fourth angel after 1888. Na wakati atakuja hakuna Waadventista watakuwa wanajua. Sikiliza. Inaitwa Biblical Prophetic Parallels ambazo lazima tusome tuweze kuelewa mambo kama haya. Hosea chapter 6, zamu ya nne. Kulingana na Matthew 14:23, Yesu anakuja kwao zamu ya nne ambayo Biblia imeita asubuhi. Wacha turudi Hosea 5 kwanza tuweke context. Hosea 5:15, 1888. Dada White amesema, the light which was to lighten the whole earth with his glory was resisted and to a great degree by the action of our own brethren. That light was shut away from the world. Message ilibaki, but the light was shut away. Hebu sikiliza. Nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu. Katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Sikiliza chapter 6 verse 1. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Hii ni kitu ambacho kinatakiwa watu wa Mungu waanze kufanya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua. Haya, sasa tunaingia kwenye hoja. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Verse 3. Nasi tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, kama asubuhi. Oh, kumbe Bwana huyu atatokea asubuhi, zamu ya nne asubuhi, naye atatujilia kama mvua. Atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo juu ya nchi. Ati Bwana atatujilia kama mvua. Kumbe ni Bwana anakuja. Mvua. Ukisikia ni mvua ya Roho Mtakatifu inamiminwa, ni Bwana anajilia watu wake. Andiko hilo likae katika mawazo, ni Bwana anajilia watu wake. Bwana. Sio mtu mwingine anakuja, ni Bwana mwenyewe. The Lord shall come to us in the latter rain. So the latter rain is the manifestation of Jesus himself. It is not another person. Wacha tu niseme hiyo sentensi nikipita kwa haraka. Nataka kuisema nikipita. Sitakaa hapo. He, the Lord, shall come to us in the latter rain. So the latter rain is the manifestation. It is the coming of the Lord himself, not another person. Hiyo kitu ikae kwa kichwa yako. Najua kuna watu wanasema Roho Mtakatifu akija kwa watu wa Mungu ni mtu mwingine tofauti na Yesu. Wacha nikupatie andiko lingine alafu nipite hapo. Hiyo si hoja yangu. Psalm 72 verse 6. Psalms 72 verse 6. Psalm 72 verse 6. Nikupatie ushahidi mwingine. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu, mvua ya masika, Bwana akijilia watu wake ni asubuhi, anakuja tena. Prophetically anakuja kwa watu wake kama mvua. Zaburi 72 aya yake ni ya 6. Psalm 72 verse 6. Psalms 72 verse 6. Sikiliza andiko lingine. Inasema kuanzia mstari wa kwanza inasema, E Mungu, mpe mfalme hukumu zako na mwana wa mfalme haki yako. Mwana wa mfalme. Kwa nini? Maana inazungumza kuhusu Kristo mwenyewe. Mstari wa 6, atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyweshayo nchi. Kwa hivyo ni yeye atashuka kama mvua, atashuka. Si kwamba yeye atabaki mbinguni alafu mvua itashuka.
Ni yeye atashuka kama hiyo mvua, atashuka. The latter rain is the manifestation of Christ's righteousness. It is Christ himself in the latter rain. Kwa hivyo sasa hapa maandiko yanasema atarudi tena, the return of the fourth angel. Alafu majadiliano ndiyo sasa itakuwa mingi, ndiyo itakuwa mingi. Unajua watu wamefanya debate ya 1888 message mpaka ikakaa kana kwamba inaishaisha. Hapana, kila mtu afanye uchaguzi. Watu wakishaamua kuhusiana na 1888 message, kama tutasoma vitabu vya Jones na Waggoner na wengine ambao walichukua ujumbe huo, FT Wright wako wengi, Robert Wayland, wako wengi tu, watu wameandika vitabu vya kukolea ujumbe wa ajabu. Kama utachagua kusoma vitabu hivyo, iko juu yako, maana kila mtu achague. Kama utasema wewe utasoma, maana kanisa haijasema tusome, pia iko juu yako. Naona? Na tukitoka hapo tunaanza kuingia kwa foundational truths. Wakati malaika wanne ataingia rasmi. Na ataingia rasmi kipindi gani? Sasa wacha tu nikuonyeshe, maana akiingia mvua inaanza kumwagika, mvua inaanza kumwagika. Inaanza kumwagika. Tusome Isaia 30. Isaia 30 aya yake ni 25, 26. Isaiah chapter 30 verse 25. Maana akishuka yule mjumbe wa nne lazima kuwe na mvua ya kiroho, maana ndiye analetea watu wa Mungu, ingawaje watu wa Mungu wengi hawatatambua. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 30, Isaiah chapter 30 verses number 26. Isaiah chapter 30 verses number 26, Biblia inasema hivi. Nianzie 25. Na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwepo mito na vijito vya maji katika siku ya machinjo makuu, katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara, itakapoanguka minara, siku ya machinjo makuu. Biblia na manabii wanasema katika kila mlima, mlima ni kanisa ama congregation za watu wa Mungu, itaanza kuwa na mito, mito kulingana na John chapter 7 verse 37. Inasema habari hizi Yesu alizungumza akasema, kila aniaminie ndani yake kutabubujika maji ya uzima. Na habari hizi alizungumza kuhusu habari za Roho. Unaona? Kwa hivyo mito na vijito vya maji ambavyo vitabubujika ndani ya watu ni Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara, itakapoanguka minara, in the day of the great slaughter when the towers fall. Wacha tuangalie Spirit of Prophecy inasemaje, Life Sketches 411. Ndio turudi kwenye mada yetu. Hata wewe utashangaa, maana kanisa haliwezi kutambua wakati malaika mjumbe wa nne anarudi, hawezi kujua. Petro, Yohana na Yakobo walikuwa wamelala wakati yule malaika alishuka kumpatia nguvu Yesu. Hawakujua, hata sasa hii hawatajua, na itakuwa ni malumbano. Hata sasa wewe jaribu kufundisha kwamba the return of the fourth angel, uone malumbano ile utaingia na watu. Lakini mimi ningekushauri usilumbane na watu. Jua misingi ya imani, kaa katika mizizi, jifundishe kweli na misingi ya imani yetu, jiandae, maana Mungu anafanya kazi inaitwa the sealing. Mungu anatia watu muhuri, wale ambao wanafanya settling into the truth both intellectually and spiritually, wale wanarudi kwenye misingi yetu. Usilumbane na mtu tena, tuwe na upendo wa ndugu kwa ndugu, maana majadiliano yataendelea. Wacha kwanza nikuonyeshe, ndio nirudi kwenye majadiliano ambayo yako sasa. Life Sketches 411 paragraph 5. Kuna kipindi ambacho Dada White alisema New York itaangamizwa, majengo yataanguka. Watu wakaanza kusema, oh, Dada White wewe unasemaje dunia itamalizwa na maji? New York itaenda na maji. Akakuja kufanya clarification. Sikiliza. Life Sketches 411 paragraph 5 anasema. Life Sketches 411 paragraph 5 anasema, now comes the word that I have declared that New York is to be swept away by the tidal wave. Sasa nataka nizungumzie jambo ambalo nimesikia watu wakisema ya kwamba nimesema New York itaangamizwa kwa maji. This I have never said.
Jambo kama hilo mimi sijawahi kusema. I have said, sasa hii ndio nimesema. As I looked at the great buildings going up there story after story. Wakati nalitazama mji wa New York nikaona majengo yakipandishwa juu ghorofa baada ya ghorofa. What terrible scenes will take place when the Lord shall arise to shake terribly the earth. To shake terribly the earth. Then the words of Revelation 18 verses 1 to verses number 3 will be fulfilled. Will be fulfilled. Wakati majengo yanaanguka, Mungu akitikisa dunia. Kwani Mungu alitikisaje dunia? Haya, uliwahi kusikia dunia inasonga songa? Hapana, sio kutikisa kwa njia hiyo. Twende nikuonyeshe katika kitabu cha Malaki, cha Hagai. Unabii huko katika maandiko, Hagai sura yake ni ya pili. The words of Revelation 18, maneno ya Ufunuo 18, 1 mpaka 3 itaanza kutimia rasmi wakati majengo hayo yataanguka, minara. Mungu atatikisa majengo hayo. Hagai sura yake ni ya pili. Hagai sura yake ni ya pili. Wapendwa, the great time of great debates inaendelea katika Waadventista, maana watu wengi hawajaelewa ni kitu gani kinaendelea miongoni mwetu. Hagai chapter 2, Hagai sura yake ni ya pili. Sikiliza vile ambavyo unabii ulitolewa. Inasema hivi: wakati ambapo Hagai anaambiwa kwa macho ya unabii alinganishe hekalu ambalo lilikuwa linajengwa na hekalu ambalo lilijengwa na mababa zao, Uadventista wa sasa na Uadventista wa the Great Advent Millerite Movement 1840 to 1844. Anafanya comparison. Sikiliza vile wanaulizwa. Miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mwaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Huwezi linganisha Uadventista wa sasa na ile ya 1840 to 1844. Huwezi. Verse 4. Lakini sasa uwe hodari ye Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari ye Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari enyi watu wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Mungu hajawahi achana na watu wake, maana Mungu anapanga kufanya kitu miongoni mwa watu wake. Makundi yatakuwa ni mawili. Sikiliza kitu ambacho atafanya. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri. Unaona? Anaturudisha 1840 to 1844 baada ya watu kutoka mateso ya papal supremacy. Kuna maagano Mungu aliagana na watu wake, the Great Advent Millerite Movement. Alipoleta Mungu jumba malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hapa ndiye anarudisha. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikiza hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitaitikisa mataifa yote na vitu vilivyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. And the desire of ages shall come. Nami nitaijaza nyumba hii kwa utukufu, asema Bwana wa majeshi. Kumbe Mungu alitikisa dunia yote kwa tukio la kuangusha minara peke yake. Na kusoma Testimonies volume 9 kutoka page 11 inasema the hand of the Lord, nobody can stay the hand of the Lord when it is stretched to destroy. The hand of the Lord was stretched upon the buildings. Mungu akatikisa dunia yote. Itakapoanguka minara, tunaingia kipindi cha mwisho cha malumbano na majadiliano makubwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Ilianza na 1888 message, wakati Jones na Waggoner waliingia. Watu wakalumbana, wengine wakakataa, watu wakachukua misingi yao, hiyo ikaisha na bado inaendelea hata sasa, maana watu wanaendelea kusoma. Si kwamba inaisha ujumbe huo unapotea, hapana. Mungu anaufanya ujumbe huo utulie. Mumejadiliana, mumejadiliana, sawa. Kila mtu amechukua nafasi yake, Kila mtu ameamua upande anasimama, basi wacha ujumbe huo ukae hapo uhubiriwe duniani. Sasa nilete ingine. Wakati malaika huyu aliposhuka tu pa, kitu cha kwanza ni kuanza kuhubiria Waadventista, turudini kwenye misingi yetu. Mimi ninakumbuka ikaingia mijadala mikubwa.
Na saa hii sioni kama watu wanajadiliana tena, maana kila mtu alifanya position yake. Mijadala ambayo iliingia ilikuwa ni hii: je, tutaendelea na 1843 na 1850 charts mbili ambazo Mungu aliziweka, the Habakkuk 2 tables, ama tutaziwacha na tufuatane na ile James White alileta baada ya reorganization? Tutafuata gani? Watu wamelumbana. Oh, watu wengine wanasema hii ndio foundational truths. Our truths are on Habakkuk's two tables. Kama hujawahi kujua, wacha tu nikuonyeshe malumbano ilianza kitambo. Watu wakajadiliana. Eh? Do we go back on the two charts, Habakkuk 2? Watu wakatoa mafungu ya roho nabii Bwana. Watu wakatoa vitu maandiko ya Biblia yamemwagwa kwa mitandao. Waadventista wameng'ang'ana. Kila mtu akafanya maamuzi. Kuna wale wakasema 1843 and 1850 charts, they contain our foundational truths, na wamekwama hapo na wanaendelea na kazi duniani. Wengine wakasema hapana, 1863 chart hiyo ndio tutafuata. Si watu walifanya maamuzi. Sasa tutashinda hapo? Hapana. Mungu akaleta ingine, tukaingia kwa mambo ya 2520. Watu wakaangalia chart, wakasoma prophecies hizo. Walipoangalia 1843 chart wakaona 2520, watu wakaanza kusoma kuanzia Marekani, dunia mzima, watu wakatoa quotations. Si mchezo bwana. Watu wanatoa quotations, upande huu unatoa, upande huu unatoa. Hawa wanasema hapana, 2520 is not the longest time prophecy. Dada White hajazungumzia. Hawa wanatoa ma quotations, quotation, watu wanasoma. Hawa wanaingia kwa Biblia wanaanza watu walisoma bwana. Eh? Mungu akaleta mjadala, akaruhusu Waadventista wajadiliane. Kila mtu akachukua sehemu yake, position. Hata sasa hivi vile naongea, kila mtu ako na position yake. Ukisikia 2520, kambi hii inaita kambi hii, hapana, nyinyi mmeasi. Nyinyi mnasema 2520 is the longest time period. Na Dada White amesema 2300. Hawa wanatoa maandiko ya Dada White. Eh? We unasema nini? Biblia. Watu wakachambua bwana. He? Kila mtu akachukua sehemu yake. Ikaenda, ikatulia. Mungu akaiweka kando. Sema hawa wamekubaliana na 1843, 1850 charts, foundational truths. Wacha ikae kando. Nimejua niyo kina nani. 2520 majadiliano imekaa kana kwamba inaisha. Wacha niiweke kando. Nimeshajua niyo kina nani. Mungu akaleta ingine. The daily. Is the daily referring to Christ's ministration in the heavenly sanctuary? Daniel chapter 8 verse 12 na 13. Hii kitu inaitwa daily. Je, ni vile General Conference wanafundisha katika lesson zao, ama ni vile Pioneers of Adventism 1840 to 1844 walikuwa wanafundisha? Dada White anasema nini? Watu wakasoma. Watu wakasoma General Conference, Biblical Research Institute wakashikilia yao, wakasema the daily is Christ ministration. Pioneers of Adventism, watu wakalumbana kwenye mitandao. Wacha nikupatie historia kama hujawahi kujua. Kutoka 9/11 2001, kutoka wakati majengo yalianguka New York, dunia yote itakatetemeshwa. Malaika wa Ufunuo 18 akateremka, watu wanajua, wengine hawana habari. The period of great debate, na nitakuonyesha katika Biblia na nitasoma King James Version. Ikaingia mambo ya nini? Ikaingia mambo ya daily. Watu wakajadiliana, watu wakatoa hoja zao, kambi mbili. Kambi hii ikasimama ikasema the daily is paganism. Dada White amesema maana pioneers wazee wa imani waliweka hiyo msingi, na ndio unaona iko kwenye chart kama paganism. Wengine wakasema hapana, is Christ ministration. Kila mtu akachukua sehemu yake, hiyo ikafunikwa. Inapofunikwa tu kabla ishe, watu kana kwamba wanasahau, kila mtu amechukua sehemu yake. Mungu analeta ingine. Analeta gani? Mungu analeta ingine. Watu wanaanza kujadiliana. Nyinyi mnaona aje kando na hii daily? Eh? Do you think Revelation 18 the latter rain, eh? Ilikuja 2001 mara nyingine ama itakuja Sunday law? Watu wakaanza kujadiliana. Kambi moja inasema hapana, itakuja Sunday law. Wengine wanasema itakuja 2000, ilikuja 2001 September 11. Mafungu ya Biblia yakamwagwa na roho ya unabii. Kila mtu akasoma, akajisomea, watu wakachukua positions. Kuna wale wanaamini kama mimi, the fourth angel returned September 11, 2001, mpaka saa hii tuko 2021. Inaitwa the period of great debates.
Kuna wale wanasema hapana, huyo malaika atakuja Sunday law. Hakuna mtu atakupiga, hakuna mtu atafaa kumchukia mwingine. Kila mtu achukue msimamo wake, maana tunakaribia Sunday law. Hiyo inapoisha tu kidogo, kuisha kana kwamba inaisha, ina emerge the Trinity. Saa hii vile tunaongea, malumbano imejaa kila mahali, the Godhead. Roho Mtakatifu ni nani? Je, ni Mungu na Yesu Kristo ni roho wao, ama ni Mungu mwingine tofauti na Yesu na Baba? Majadiliano hata saa hii, kama wewe ni mgeni Jerusalemu, ingia kwenye mitandao. Saa hii imewaka moto. Imewaka moto mpaka wengine wanaitana majina, offshoot, mumetoka sijui nini. Hapa, mpaka wachungaji wamejipata hapo ndani. Mungu ameruhusu, na jambo hili liko katika maandiko. Kwanza ni kuonyeshe Isaiah 27 verses number 8. Saa hii Worldwide Adventism tuna debate mambo ya Trinity. Trinity, is it foundational or is it not foundational? Mimi siko hapa kukuambia whether it's foundational or not foundational. Chukua msimamo, nitakuonyesha katika roho ya unabii. Hakuna mtu mwenye hatachukua msimamo, na usimuingilie mwenzako, usimuone na macho mbaya, maana amechukua msimamo tofauti na wako. Hiyo ndio kitu nitakuonyesha saa hii. Isaiah 27 verse 8. The Great Debates in Adventism zinaendelea. Na hiyo ikiisha tu Mungu ataleta ingine. Kitambo tufike Sunday law, loud cry ianze, tutajua ni nani wanaenda kupiga loud cry na ni nani hawatapiga, kulingana na vile watu wamechagua misingi yao na kukataa. Ninaendelea. Isaiah 27 verses number 5. Je, Mungu alitabiri ya kwamba mvua ya masika itakapoanza, mjumbe wa nne atakapoingia, kutakuwa na debates? Ndio. Na hii ndio kitu unafaa kujua. Isaiah 27 verses number 8. Isaiah 27 verses number 8. Sikiliza. Wakati mvua inaanza kwa kipimo, in measure, not in full, maana inaanza na manyunyu kwanza, ili watu wa Mungu waandaliwe kukutana na the hour of temptation. Sikiliza vile Isaiah anasema 27 verse 8. Inasema, in measure when it shooteth forth, kwa kipimo mchipuko unapoanza, kwa kipimo mvua inakuja kwa kipimo. When it shooteth forth, thou will debate with it. He stayeth his rough winds in the day of the east wind. Kwa kipimo mvua inapoanza, kwa kipimo mchipuko unapoanza, maana ni mambo ambayo Mungu ameyajadili katika neno lake, kutakuwa na majadiliano miongoni mwa watu wa Mungu. Kwa hivyo ni kitu ambacho it's heavenly ordained. Usione kana kwamba watu wamepotoka, hapana, ni kitu ambacho Mungu anaruhusu. Sasa ndio nimalize. Ilianza na 1888 message, ikaingia kwa mambo ya daily 1843, 1850 charts, ikaingia kwa 2300 prophecies, ikaingia kwa mambo ya organization. Sasa tunaishi kipindi ambacho imeingia the Godhead ama the Trinity, the Godhead debates. Kila mtu achukue msimamo wake. Kwa nini nasema hivyo? Maana Mungu anataka uchukue msimamo wako. Unapochukua msimamo wako unaonyesha ya kwamba wewe you are not a weakling. Na unapochukua msimamo, Mungu atakuandaa kwa ajili ya loud cry, ama Mungu atakudisqualify kulingana na uchaguzi unaochukua. Na ndio sababu kipindi kama hiki ni kipindi cha kuomba sana. Usikimbilie mada. Usione kambi moja ni ya watu ambao kidogo ni kama wamerukwa akili. Chukua muda wako kusikiliza hii kambi. Hawa watu wanasema nini? Chukua muda wako kusikiliza hawa watu wanasema nini. Usije ukafanya maamuzi ambayo yatakuingiza kwenye balaa baadaye. Mimi hivyo ndio ninasema. Lakini zaidi ya yote, chukua muda wako mwingi kuambia watu ukweli kule nje. Shuhudia ukweli ambao unaujua. Mungu atakuonyesha kama ujumbe huo ni wa kweli ama ni ujumbe wa kudhania. Nataka nimalize na quotation mbili katika Spirit of Prophecy. Kwa hivyo tunaishi kipindi ambacho sasa debate ni gani? The Godhead. Ndio watu wana debate.
Watu wanafungua mpaka Zoom, wengine wanaingia pale kujaribu kuonyesha hiyo kitu sio vile wale wanasema. Ni sawa, hakuna mtu atakukataza. Hata hiyo kambi ingine pia wanaweka debates, ni sawa. Hata mimi mwenye nimekaa hapa niko na msimamo, siwezi kukaa kwa fence. The Lord abhors and hates indifference in the times of crisis. Kama Jabez, he did nothing in the times of crisis. Alikaa akasema, unajua mimi sitaki kuingilia hiyo vitu, wacha mimi nikae na ile kidogo ninajua. Hapana, ignorance of truth is sin. God will not count anybody as ignorant, especially when light came and is rejected. Chukua msimamo nani, maana hii kitu inapasua Waadventista wote kutoka juu mpaka chini. Ni mpango wa Mungu. When it shooteth forth, thou will debate with it. When it shooteth forth. Nataka nikuachie andiko moja katika Spirit of Prophecy. Nina imani ya kwamba umeelewa the great debates in Adventism. They are heavenly ordained to develop two classes of worshippers. Two classes of worship. Na hiyo ndio itadetermine nani atakuwa na mvua ya masika na nani hatakuwa nayo. Wacha nikuonyeshe katika statement moja, Dada White anazungumza kuhusu the parable of the 10 virgins, wale wanawali ambao walikuwa ni wenye hekima na wale ambao walikuwa ni wapumbavu. Kuna quotation anayozungumza pale. Amina. Naftali Njuguna, je, mwalimu unaamini Godhead? Nafikiri hii presentation ilikuwa ni kuonyesha naamini Godhead kabisa, ninaamini. Lakini presentation ilikuwa ni kuonyesha watu why the great debates na kusaidia kila mmoja ajue it is heavenly ordained. Kila mtu achukue msimamo kulingana na vile ambavyo anaona anaelekezwa. Kama unataka kurudi kwenye misingi, rudi. Kama unaona hautaki, hakuna mtu atakulazimisha. Lakini watu wajue Mungu anafanya kazi. Haya. Inasema hivi katika kitabu kinaitwa Bible Commentary Volume 4, 4 BC page 1179, 4 BC page 1180, page 1180 paragraph 1, 4 BC page 1180.1. Nasema hivi, ana quote Zechariah chapter 4, anasema, by the holy being surrounding his throne, the Lord keeps up a constant communication with the inhabitants of the earth. The golden oil represents the communication with the inhabitants, represents the grace with which God keeps the lamps of believers supplied. Communication. Were it not that this holy oil is poured out from heaven in the messages of God's Spirit, in the messages of God's Spirit, the agencies of evil would have a control over men. God is dishonored when we do not receive the communications that he sends us. Thus we refuse the golden oil which is poured out into our souls. Oil, messages. The Holy Spirit, messages, messages. Hauwezi kudetach the two. Kwa hivyo wakati Mungu anamwaga the latter rain in this time period, God is pouring out his messages. One of the messages anasema, return back to the foundational truths, study the messages, 1840 to 1844, Philadelphia. Rudini pale. Jueni hao watu waliamini nini. Mungu alitumia wazee wa imani wakaweza kuweka misingi yao. Rudini pale, chunguzeni moja baada ya nyingine. Quotation ya mwisho, Counsels on Writers and Editors. Inasema hivi. The last quotation. The last quotation. Mungu awabariki sana. Quotation ya mwisho tu hapa nataka nisome, alafu pengine tutakuwa ni wenye kufunga kwa sasa. Bwana awabariki sana. Asante, nimekuona Njuguna Naftali na wengine.
Nafikiri wacha nisome quotation moja. Utasubiri wakati nitaweka hiyo mada. Nafikiri Naftali utanielewa tu, maana utaniruhusu tu nisome quotation hii alafu niweze kufunga. Biblia inasema, Spirit of Prophecy inatuambia ya kwamba kazi ya mwisho lazima ifanyike na lazima tuelewe Mungu anataka ifanyike kwa njia gani. Utaniruhusu nisome moja. Nikishasoma quotation hii nitakuwa ni wa kufunga, na Mungu azidi kuwabariki ili kwamba kila mmoja aweze kubarikiwa. 2MR Manuscript Releases Volume 2 page 20 paragraph 1, the last quotation. Manuscript Releases Volume 2 page 20 paragraph 1 anasema, Manuscript Releases Volume 2 page 20 paragraph 1 anasema, Blessed are the eyes which saw the things which were seen in 1843 and in 1844. The message was given, and there should be no delay in repeating the message, for the signs of the times are fast fulfilling. The closing work must be done, and a great work will be done in a short time. A message will soon be given by God's appointment that will swell into a loud cry. Then Daniel will stand in his lot to give his testimonies. The attention of our churches must be aroused. We are standing upon the borders of the greatest event in the world's history, and Satan must not have power over the people of God, causing them to sleep on. The papacy will appear in its power. All must now arouse to search the scriptures of God to see, for God will make known his faithful ones what shall be in the last time. Anasema we should not fail to repeat the messages in the last days, because the closing work is about to be done. Mungu hawezi tupilia mbali misingi wakati tunafanya kazi ya mwisho. Bwana awabariki sana. 2MR page 20 paragraph 1. Nafikiri Bwana awabariki, tutaonana pengine kesho. Muwe na sabato njema. Kumbuka kuungana na watumishi wa Mungu kwenye uwanja wakati mkutano unapoendelea, crusade. Tuwainue katika maombi. Bwana azidi kufanikisha kazi yake inapoendelea, ili tuharakishe kurudi kwa Yesu mara ya pili. Amani ya Mungu iwe pamoja na kila mmoja wenu, na jina la Mungu litukuzwe. Amina, amina. Bwana awabariki sana. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umekuwa mwaminifu. Asante kwa neema ambayo umetujalia, mapenzi yako yazidi kutimizwa. Umetufundisha mambo mengi, umetuelezea jinsi ambavyo ungependa tuwe waaminifu Bwana, kipindi ambacho kuna majadiliano makali ndani ya kanisa lako kuhusiana na misingi ya imani hii. Makundi mawili yanaandaliwa dunia nzima. Wale watakaorejea katika misingi yao wanaandaliwa kwa ajili ya kilio kikuu. Wale ambao watakataa kurejea kwenye misingi yao vile vile wanaandaliwa kwa ajili ya madanganyo makubwa yanayokuja kuipata dunia. Tunakuomba jambo moja, na hata tunapofunga kwa sasa, utusaidie tuweze kurejea katika misingi yetu. Mapenzi yako yatimizwe, Mfalme, utubariki sabato hii na jina lako litukuzwe. Tukubalie kutukutanike kesho kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Bwana awabariki sana. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amani ya Mungu. Sabato njema. Bwana awabariki sana. Amina.